Sasa tumebakia na warembo wawili. Tumebakia na mrembo Mina na mrembo Nika. Majina yao kwanza kama yanafanana fulani hivi. Sema sio mbaya. Mimi naamini hapa wote hawezi wakaondoka mikono mitupu. Lazima na wao waangue kitu fulani. Si eti? Bila kupoteza muda nipende kumkaribisha mtanashati mwingine, kaka mwingine, handsome mwingine, ningekuomba. Bana kaka, habari?
Salama.
Salama kabisa.
Kheri, alhamdulillah.
Ningeomba kujua unaitwa nani?
Naitwa Muzdi.
Muzdi.
Yeah.
Muzdi, una miaka mingapi?
21.
21. Unajishughulisha na nini haswa?
Mimi dereva.
Dereva. Dereva. Sawa. Sawa, ningeomba kujua unatafuta vigezo gani kwa mwanamke?
Mimi vigezo navitafuta kwa mwanamke tuwe tunaendana kitabia.
Muwe mnaendana kitabia. Njoo sasa, usikae mbali, simama hapa. Simama hapa. Muwe mnaendana kitabia. Kwa mfano tabia?
Yaani tabia ni tabia yake, tabia kama yangu, yani ile atupindishiane misafu, tukinyoka tumenyoka.
Ukienda msikitini na aende msikitini.
Atupindishiane yani hivyo.
Bana,
Chake changu, changu chake.
Wife leo unakula nini? Ugali, basi na mimi nakula ugali.
Nzuri hiyo.
Safi. Nikiangalia upande mwingine kazi kidogo ni nzito. Naona warembo wawili wote wakiwa wametoboa mafutuza yao. Labda tusogee tujue nini shida. Nini shida? Dada Mina, mambo?
Poa.
Ningeomba kujua kwa nini umetoboa futuza.
Nimetoboa kwa sababu naona kama tumelingana sana. Sasa siwezi kuwa na mwanaume ambaye tunalingana hata miaka.
Unaona umelingana naye miaka.
Yes.
Hicho tu ndo kikwazo.
Yeah, naona kama wote ni wadogo sana, siwezi kuishi na mwanaume ambaye nimelingana naye.
Lakini ujue wanasema mapenzi ya siku hizi hayaangalii miaka, Mina. Mapenzi upate mtu unaendana naye, Mina, sio miaka.
Hapana.
Hapana kabisa.
Yes.
Kaka Mizda, naomba maoni yako juu ya dada Mina.
Fresh. Sema mimi nilimkubali na kila kitu. Sema kashanitupa. Ila nilimpenda.
Dada Mina, unasikia?
Yeah, nasikia.
Anajaribu kuongea moyo wake unavyosikia juu yako. Jaribu kuyaisha moyo. Sawa. Tusogee kwa dada yetu Nika. Dada Nika, uko poa kabisa?
Niko poa.
Naona na wewe umetoboa futuza.
Ni kweli nimetoboa futuza.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi na yeye hatujaendana, ana mwili mdogo na sidhani kwenye mambo fulani kama ataweza kunifikisha.
Ha. Ha. Sawa. Kaka Muzi, umeyasikia hayo lakini?
Nimeyasikia.
Umeyasikia kwa masikio yako mawili kabisa.
Nzuri kabisa.
Ningeomba kusikia maoni yako juu ya hicho ulichokisikia.
Haki ya Mungu. Kama alivyosema.
Ndio.
Ndio, sema mapenzi hisia. Sema ndio. Tawala, mimi siwezi kutoka kama na wewe fresh. Hatuendani hata hivyo, si unajua. Wenyewe mshangazi na kila kitu. Kama unavyojua. Yeye mwenyewe kashamaliza, imeisha, hana haja kuongea sana.
Sawa. Sasa hapa tuko na kaka Muzdi. Kaka Muzdi, kama tunavyoona warembo wote leo wametoboa mafutuza. Lakini mimi naamini moyo wako ulianguka pale, si eti? Kwa turudi pale tukajaribu kumbembeleza kidogo, si eti?
Nzuri.
Labda atakubali, si eti?
Haki ya Mungu.
Tusogee hapa kwa dada Mina. Mina, tumerudi tena kwako. Mimi sina mengi ya kusema, siwezi nikamwongelea mtu moyo, ila Msikilize, msikilize kaka yetu jamani, msikilize mwenyewe amekufa.
Nimeoza.
Kaka hebu jimalize, jimalize sasa, mwaga yote.
Mina. Naitwa Mina.
Yes.
Mina, Mina, Mima.
Mina.
Mina. Mina mimi nimekupenda na kila kitu yani. Sinajua ile nimekupenda afu ile tunaendana sinajua zile. Hebu kunjua moyo afu ile angalia maisha mengine tuangalie tu kwa vipi kwenye moja na mbili.
Mina, sauti kabisa hiyo ya upole inakubembeleza.
Serious.
Mina anakaza sana moyo.
Sasa mbona kama unasaki nataka? Hebu kunjua moyo.
Sawa.
Sawa kweli au sawa bora lipite umefurahisha watu.
Sawa.
Sawa hai. Imenyooka kweli kwa kilo safi au?
Nimekunjua moyo.
Haki ya Mungu, asante sana.
Dada Mina hatimaye kaufungua moyo wake, yuko tayari kumpokea kaka Muzdi. Bana, tuko na hawa watu wawili hapa. Nimefurahi kuwa nao. Nimefurahi kwamba kila mmoja ameweza kupata kile ambacho moyo wake ulikuwa unatamani kukipata. Basi mimi sina mengi ya kusema, kikubwa niwatakie kila la heri katika kuanzisha mahusiano yenu. Well, baada ya yote hayo, baada ya kupata ndege wengi wanaofanana na kuwatakia kila la heri katika mapenzi yao, tumebakia na mrembo mmoja. Dada Mina, nikuombe hapa mbele. Bana, tumebakia na mrembo wetu Nika. Leo Nika hajabahatika kuondoka na mpenzi. Usivunjike moyo, usivunjike moyo, chances are there. Siku nyingine tena unaweza ukaja ukapata kitu kizuri zaidi kuliko hata ambacho ungebahatika leo, si ndio? Kwa hiyo mimi nikutakie kila la heri katika maisha yako, katika kupambana. Mimi naamini siku yako inakuja na utapata kile ambacho moyo wako unatamani.